Eneo ambalo tunajenga ward la mama na mtoto ambalo mpaka sasa tumekushapokea shilingi milioni 500 ambazo zitasaidia ujenzi wa nyumba kubwa. Lakini tukiwa tunaendelea na ujenzi, tumepata majanga kidogo ya kuunguliwa na ward pia la wazazi kwa tarehe 11 mwezi wa 9 2020. Madhara ni makubwa na tunahitaji kuweza pia kuwa na huduma hiyo kwa haraka sana, kwa sababu hii ni hospitali ya wilaya. Wagonjwa waliokuwepo ama capacity ya jengo zima ilikuwa ni zaidi ya wagonjwa 30 mpaka 38. Lakini waliokuwepo kwa siku ya jana walikuwa wagonjwa 12. Watu wazima wakiwa ni 9 na watoto wakiwa ni 3. Lakini tunashukuru sana kwamba wagonjwa hawa wamehamishiwa katika kituo cha Ipinda ambacho pia kilijengwa ama kimejengwa chini ya utawala wa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na vitanda vilivyoungua si chini ya vitanda 13. Na madawa yaliyoungua ni yale ambayo yalikuwa tayari yanaombewa kibali kwa ajili ya kuyaharibu, kwa maana yalikuwa yamekwisha isha muda wake. Kwa lugha nyepesi ni kwamba hasara ya madawa ilikwisha patikana tangu madawa hayo hayajatumiwa na binadamu mpaka kufikia muda wake wa kuexpire. Kwa naweza nikasema kwa maana ya madawa hakuna hasara yoyote ambayo tumeipata. Lakini kwa maana ya vifaa vingine kama vitanda, basi tumepata hasara ya vitanda hivyo na ambavyo tunaahidi kuvirejesha na kuvileta haraka ili wagonjwa wetu waweze kupata huduma hiyo kwa haraka. Wenzetu wa zimamoto pamoja na wenzetu wa jeshi la polisi wanaendelea na uchunguzi ili kuweza kuona nini chanzo cha moto, kwa sababu mpaka sasa jengo hilo lilikuwa halijafanyiwa wiring kwa maana ya umeme. Kwa hiyo chanzo cha moto mpaka sasa tuna uhakika kwamba hakiwezi kuwa ni umeme, maana yake itakuwa ni nje na umeme, kwa sababu jengo lilikuwa na umeme. Kwa wenzetu watupatia ripoti zaidi, na inawezekana wasiseme kwa haraka kwa sasa kwa sababu ya mambo mengine mengi ya kiuchunguzi.
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, pia ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Kwa jumla, sisi tulipokea taarifa kutoka wilaya ya Kyela kwamba hospitali ya wilaya inaungua moto, lakini sisi kwa ujumla tulitoka kwa haraka sana ili kuenda kudhibiti janga hilo. Kwa ujumla moto tulikuta ni mkubwa na tumeshirikiana na wananchi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi wa usalama ili kuweza kuudhibiti huo moto. Na tulipofika hapa tulikuta jengo la wazazi ambao ni wodi ya wazazi pamoja na jengo lingine ambalo lilikuwa linafanyia matengenezo linaungua. Lakini kwa ujumla pamoja na jitihada zote za kuuzima moto tuliweza kufanikiwa, na mwisho wa yote ni kwamba magari yetu yalikuwepo, ni gari ya zimamoto la wilaya ya Rungwe ambalo ni karibu na wilaya ya Kyela, lakini pia tumetoa gari kutoka mjini ambalo ni kama kilomita 120 hivi kufikia hapa, lakini bahati nzuri tuliweza kudhibiti huo moto na tuliweza kufanikiwa kuuzima wote. Kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika uchunguzi wake ni kwamba moto huo ni kwamba hatujapata chanzo chake mara moja, ni kwamba inaonyesha tu jinsi miundombinu ilivyo, ni kwamba hakuna sababu yoyote ya kuonekana kwamba binadamu au umeme ambao ndio chanzo kikubwa. Kwa ujumla mpaka tunamaliza zoezi letu, hali ilikuwa ni shwari, hakuna madhara yoyote ya binadamu wala mali zote zilizoungua, zaidi ya ni mali chache ambazo zimeungua kwa sekta hii ya Wizara ya Afya. Serikali inajipanga vizuri ili kuweka miundombinu katika kila wilaya na ikiwezekana hata katika kila baadhi ya maeneo tunataka tuweke jeshi la zimamoto kuweka hali ya usalama zaidi wa majanga ya moto na maisha ya watu. Na tukichukulia kwa mfano wilaya ya Kyela tuna gari hili ambalo ni liko wilaya ya Rungwe ambayo ni karibu mno. Lakini kwa upande mwingine serikali inafanya jitihada kupitia kwa kamishna wetu jenerali na kupitia kwa wizara yetu ya mambo ya ndani inajitahidi ili kuweka mambo yote sawa ili